Tunaweza kusema kwamba mwaka unaisha vizuri kwa mchekeshaji Mpoki baada ya kupata ubalozi kupitia Vijana Real Estate ambao wanahusika na uuzaji wa viwanja. Nadhani sio jambo geni kuona mastaa wakipata michongo ya kuwa mabalozi kwenye kampuni mbalimbali. So kwenye kufunga mwaka, Mpoki ni miongoni mwa mastaa ambao wamepata baraka hiyo ya kuwa balozi kupitia Vijana Real Estate. Sasa amezungumza mengi kuhusu ubalozi wake, lakini pia akinadi kampuni ambayo ameingia nayo mkataba kwenye ubalozi huu, akizungumza mengi kuhusu vijana. Na pia bila kusahau Shilole ni miongoni mwa watu ambao walikuwepo, japo yeye sio balozi, ila alikuwepo kama mtu ambaye ametoa huduma ya chakula kwa watu ambao walifika pale, lakini akapewa nafasi pia ya kuzungumza machache. Sasa msikilize Mpoki akizungumza, lakini pia akiingiza utani wake hapa na pale. Unafahamu ni mchekeshaji huyu, kwa hiyo amezungumza na wanahabari, lakini pia utani ulikuwepo, na baadaye Shilole akapewa nafasi pia ya kuzungumza kuhusu jambo hili muhimu.
Twendeni tukajenge Kibaha. Kama mnavyoona kwenye skrini hapo, tumeenda ni eneo la juu ambalo halina maji. Ukitaka kununua kiwanja, nunua kipindi cha mvua. Pale maji, nani aliwahi kuona duniani maji yanapanda juu? Maji yanashuka chini siku zote, ndio maana kuna shawa. Kwa hiyo pale tulipo ni juu kabisa, kilomita 2 kutoka barabara kuu, na pale tuliposimama nyuma ukigeuka kushoto ndo mtaa wangu Mpoki Street. Kwa hiyo njoo ukae na mimi pale. Tutaanza kujenga wote kwa hela hizi hizi ndogo ndogo tunazopata. Tunakaa Kibaha, tunakuja mjini. Tena tukikaa kule tunaanzisha starehe kule kule. Tunaanzisha misugusugu pub, au sio? Kwa hiyo tunakuwa mnapata fursa, tukifungua pub wengine wanauza utumbo. Umenunua kiwanja afu unakunywa supu ya utumbo, maana unajiandaa kujenga. Au sio? Bati bei kubwa. Taratibu. Kwa mimi naomba tena nitumie nafasi hii kuwashukuru Vijana Real Estate kwa kuwepo hapa, lakini pia kumshukuru Mungu, bila kusahau kushukuru vipaza sauti vyote. Hivi vimetulia hapa kwa sababu mimi naelezea mambo ya Vijana Real Estate. Lakini kimoja kikukufuata nyumbani kwako ujue msala. Yaani hiki kimoja kikajua bwana, bwana tunasikia hapa unakaa msala. Ehe. Vipo tunaviona hapa. Lakini hapa uko huru hivi si haviongei, vinanisikiliza. Sasa kikukufuata wewe hivi, bwana nasikia umemtupa mama yako. Nimemtupa jalala gani? Hapo waandishi mimi ninachowapenda, mnaweza mkauliza vitu kumbe na nyinyi mnafanya. Bwana nasikia una pakulala, kumbe nawe una pakulala. Sema kwa sababu wewe una kipaza sauti. Eh? Na mimi nikisema bwana mbona nawe una pakulala? Ah, sisi ndio tumekuanza. Una pakulala. Nabia basi sawa, sina pakulala kinoti tumeamka jamani. Hii hamna pakulala, hamna pakulala mwisho leo. Pakulala tupo ni misugusugu na Vijana Real Estate. Nenda kwenye Instagram, angalia pale akaunti yao, ifollow, pata habari zote za kutoka Vijana Real Estate. Natumaini vyote viko on hapa eh. Sawa. Jamani mimi nilikuwa naongea hapa na vyote mmenisikia na nimemaliza kwa umoja, sawa? Mkija mengine tena itakuwa ni shari. Natokea Original Comedy TVE EFM Radio, kipindi jioni ya leo utasikilizana pale saa 10. Kuanzia leo mimi ni balozi wa Vijana Real Estate. Sawa? Njoo ununue kiwanja unaniangalia. Au unalala kwenye gari? Ukitaka kuoga unaenda kuoga kwenye kiwanja, au sio? Jamani tununue viwanja. Mwenye swali? Jamani, kwa mtu yote Tanzania mwenye ushawishi, mimi sidhani kama kuna star afu ana makazi. Wewe sio star. Wewe utakuwa star wa kupamba, wa kurukaruka. Star yoyote mwenye ushawishi, yoyote anayetaka kujulikana au anayejulikana tayari, lazima ufanye vitu vya msingi kwenye maisha. Unajua unafanya comedy, unafanya mziki, unaigiza, lakini mwisho wa siku una ndugu zako. Sasa utafanya vichekesho Instagram, kwenye TV, ukirudi kwenye ndugu zako wanakuangaliaje? Mimi naamini habari nzuri kabisa katika maisha na kwenye familia, watu wanaojivunia ni kijana wao kufanya vitu vya msingi. Ukirudi nyumbani ukamwambia mama njoo kaa hapa. Mama nimenunua kiwanja. Atakavyokuangalia ni tofauti ukimwambia mama nimenunua gari, au mama nimepata demo mpya, au mama nimepata visa naenda Uingereza. Vyote ni vitu vipo kwenye maisha, lakini kipi kipaumbele? Kwa hiyo mimi ushawishi wangu kwa watu wote, mastaa wote, mastaa wetu wa Tanzania wanaojulikana, vijana wote wenye ushawishi, tutumie nafasi tulioipata kupitia Vijana Real Estate. Na mimi naweza nikasema, mimi acha niwe nguzo ya mtu yote anayejulikana, hata asiyejulikana, muda wowote aniulize swali lolote kuhusu Vijana Real Estate, nitamsaidia. Na niko radhi kumwombea hata kwa bosi. Bosi jamani, mtu mmesema 2,600,000.
Huyu msanii anaimba na nyimbo nzuri, hana pa kulala. Tumtafutie kiwanja kwenye 2,600,000 na 2,500,000. Mabosi hamtokubali kupunguza laki. Unaona? Hadi sasa hivi laki tushatoa. Mpaka sasa hivi laki ishatoka. Kwa hiyo anayekuja kupitia mimi 2,500,000, japo na mimi itanibana kwenye mkataba wangu na basi nikate mimi. Lakini ukimsaidia mtu umesaidia pia watu wengine. Leo ukipata kiwanja bro, mama yako atajisikia vizuri. Kama una mtoto pia utampata kitu ambacho anajua baba duniani alikuwepo. Tusitumie vichwa vyetu kama helmet. Tutumie vichwa vyetu kutatua. Iwe suluhisho, tufanye solution kwenye vichwa vyetu.
Okay, samani.
Na lingine tena.
Kwa sababu wewe ni mtu ambaye pia una ushawishi, naimani pia kuna mastaa wenzako wanakutizama. Kuna story behind kwamba wewe ni mmoja kati ya mastaa ambao pia wanaongoza kuwa na nyumba nyingi sana, na inasemekana kwamba pia una viwanja vingi sana. Kwa kumshawishi labda star ambaye pia anakutizama sasa hivi, wewe mtu uthibitishie hilo, una nyumba ngapi na una viwanja vingapi?
Bwana, unajua Mswahili ukipata hela ndugu zako wanaanza kufa mapema ili uonekane umewatoa kafara. Mimi najitahidi kuishi kama ambavyo watu wenye akili zao na upeo wanatakiwa kuishi. Nina kiwanja jamani. Kwa hapa nathibitisha nina kiwanja Misugusugu, kina mtaa wangu kabisa. Kwa sasa hivi ninachotaka kuambia, mimi nina kiwanja kupitia Vijana Real Estate. Tununue viwanja kupitia Vijana Real Estate.
Na una nyumba ngapi pia?
Sina. Sasa ndio hivyo tunajenga bro.
Okay, una nyumba. Na sasa Kigamboni una nyumba karibia 7.
Tunajenga bro. Hii nyumba nitaitangaza sana. Hii ya Misugusugu. Kwanza eneo zuri, juu, hewa inatiririka.
Unatukataa eh?
Karibu sana.
Asante.
Jamani, asanteni sana. Long time I can't see you.
No problem.
You here in Dar es Salaam. Did you get your steak from Vijana Real Estate?
Yes, I'm in the. Of course, that's why I'm here. Did you eat?
Yes. Come and then we can go and eat.
Okay, the food is here, by the way.
Okay.
Niko vizuri Mpoki. Uzani ni mtu tu uzani ni kwa sababu eh?
Karibu, uwanja ni wa kwako.
Okay, jamani, habari za mchana. Mimi hapa nimekuja kuwaletea kwanza chakula mle mshibe, baada ya kuwa imemalizika kufanyika press ya ndugu yangu Mpoki na vijana wenzangu wa Kitanzania kutoka Vijana Real Estate ambao wanawekeza haswa kwenye ardhi, na siku zote tunasema ardhi ndio kiinua mgongo cha kwanza, yani bila nyumba wewe utakuwa ni mtu wa ajabu sana. Kwa hivyo mi nimependa na niwasapoti na nimefurahia kuona Vijana Real Estate imeamua kuwekeza. Nimeona Misugusugu huko pia ipo. Niandalie kiwanja changu kama eka 10 hivi itanitosha.
Una Mpoki hapo ana mtaa wake.
Mpoki, unao mtaa tayari?
Kabisa na unawaka, sio mtaa, unawaka.
Wewe unawaka na taa? Yaani na maana umeme upo ndani.
Ndio maana ya mtaa, mtaa mkubwa afu unawaka.
Okay, hamna shida. Kikubwa ni kwamba wananchi wanatakiwa wajitambue, wananchi wanatakiwa kutambua kwamba ardhi ndio kila kitu, kwa sababu gari litaharibika, ukipata ajali hamna namna, lakini ardhi, nyumba ikiungua, lakini ardhi bado ipo. Kwa hiyo ardhi ina mata, muhimu tuwe na ardhi. Ndugu waandishi wa habari, je, ardhi mnayo? Kama ardhi hamna, naomba muone Vijana Real Estate waonyeshe kwamba ardhi ambazo unatakiwa kuwa nazo sasa hivi mjini kumejaa, msongamano ni mwingi, hali ya hewa imekuwa nzito, watu wenyewe kama unavyotuona tunanenepa every day. Kwa hiyo tunatakiwa kuwa na maeneo ambayo yana uwazi na hewa kubwa, kuanzia Misugusugu, Kibaha kuendelea kule, ndio mji ambao wa Dar es Salaam unaendelea kufanyaje? Kutanuka. So guys, tunatakiwa tuambatane na vijana wenzetu ambao wamejitolea katika nchi yetu kupambana na hali halisi ya maisha. Na vile vile nasikia ni shilingi ngapi?
Ni 2,600,000, lakini unalipa kidogo kidogo kila mwezi 200,000 mbili.
Can you imagine?
Unalipa ndani ya mwaka mmoja, tuna mwezi mmoja extra wa kujifikiria kumalizia.
Yaani unalipa kidogo kidogo, kiwanja ni milioni 2 na laki 6, lakini huyu Mtanzania akaona kwa sababu maisha yetu ya Kitanzania ni madogo madogo, kumbe unaweza kulipa hata laki mbili mbili.
6.
Jamani, inashindikana. Ndugu zangu wananchi, mbona hata hili pia ni jepesi sana. Tujitahidi sana jamani, tuweze kuwekeza kwenye ardhi. Mimi sina mengi sana ya kusema, nadhani Mpoki ndo balozi wa hapa leo. Kikubwa ni kwamba Real Estate amini vijana Real Estate ni kwamba wamesema dada Shishi, pamoja na kwamba sisi umetuletea chakula tunakupenda, lakini tunataka na sisi waambie wananchi wajue kwamba vijana Real Estate wanataka kufanya nini. Ukweli ni kwamba Real Estate ndio ambao wana viwanja na vilivyopimwa. Yaani ukishanunua kiwanja chako hakuna kuambia sogea, no. Wamejipanga, wanajua wanachokifanya na ardhi yako inakuwa vizuri. Mimi nishakwambia nataka kwa ajili ya kufuga kuku.
Najua.
Nadhani unajua mimi ni mfanyabiashara, Shishi Food zangu sinunui kuku sehemu yote, nataka nifuge kuku bata. Mpoki. Ukija Misugusugu, eneo ambao wamenipa lile la eka 10, nafuga mpaka ngamia.
Acha.
Maana ni eneo kubwa, na sasa hivi nitakuwa nashuka na helikopta nikiona barabara ni shida. Chukua helikopta yangu kodi moja kwa moja inanishusha ni dakika 5. Kwa hiyo nashuka ndani ya eneo langu na watu wa TAA watakuwa hawana shida na mimi kwa sababu ni eneo langu kutoka kwa vijana Real Estate. Baada ya kusema hayo, nadhani jamani mkali, naona chakula kiko pale ni cha moto sana.
Sawa. Mimi hapo kwenye masuala ya
Au kuna jingine?
Sawa.
chakula naona tufanye haraka.
Kingine kabla hujaondoka Shishi, kuna zawadi yako. Tunaomba zawadi ya